Kwa majina naitwa Kanani Chombala, ni wakili wa kujitegemea nikiwa niko hapa mkoani Tabora. Leo tutaangazia kwenye sheria ya mtoto na sheria ya ndoa, na hasa tukiangalia kwenye vipengele vya umri wa kuolewa na ukinzani ambao upo kwenye sheria. Kwanza tukianzia na sheria ya mtoto, imemtafsiri mtoto kama mtu yoyote ambaye ana umri chini ya miaka 18. Kwa hiyo kama una 16, una 17, una 15, basi wewe unahesabika kwamba ni mtoto. Na hii ni kwa mujibu wa sheria ya mtoto sura ya 13 marejeo ya mwaka 2019. Kifungu cha 4 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria hiyo ndio kinasema kwamba mtoto ni mtu yeyote ambaye ana umri wa miaka chini ya 18. Na kile kifungu cha pili kimezungumzia yale maslahi mazima ya mtoto. Lakini pia ukienda kwenye sheria ya ndoa katika kifungu ambacho ni sura ya 29 marejeo ya mwaka 2019, kifungu cha pili kimezungumzia pia kwamba mtoto ni mtu yeyote ambaye bado hajatimiza umri wa miaka 18. Sasa kama huyu ndiye mtoto, lakini pia tunayo sheria ya mikataba. Sheria ya mikataba sura na namba 340 45. Nayo pia inaelezea kwamba mtu yeyote haruhusiwi kuingia kwenye mkataba mpaka awe ametimiza umri wa miaka 18. Ukishaona hapa sasa sheria hizi tatu zote zinazungumzia miaka 18. Na tunapokuja kwenye suala la ndoa ni nini? Ndoa kwa mujibu wa sheria ya ndoa imetafsiri ile sura ya 29, sura ya 29 ile marejeo mwaka 2019 imetafsiri ndoa kama mkataba, kama makubaliano ya watu wawili wenye kusudi la kuishi pamoja kwa kipindi cha miaka yao yote. Tunasema mnaingia mkataba wa kuishi pamoja mpaka kifo kitakapowatenganisha. Hii ndiyo dhana ya sheria ilivyo na ndiyo mantiki kubwa ya sheria. Haya masuala ya utengano, taraka na nini ni mambo tu yanajiingiza katikati ambayo kimsingi kwenye lengo kuu la sheria haliko hivyo. Sasa hapa tumeona kuna ndoa ni makubaliano. Makubaliano ni mkataba. Ndio tunarudi sasa kwenye dhana yetu sasa ya sheria ya mtoto na sheria ya ndoa. Je, huyu mtoto chini ya miaka 18, sheria ya mikataba inamtambua anaweza kaingia mkataba wa kisheria? Jibu ni hapana. Sheria ya mkataba inaruhusu watoto chini ya miaka 18 kuingia tu kwenye mikataba hii midogo midogo. Yaani anaweza kwenda dukani kwa mangi akanunua pipi, akanunua biskuti, hiyo inaruhusiwa. Lakini hawezi kuingia mkataba wa kununua ardhi, hawezi kuingia kwenye mkataba wa kununua gari na mambo mengine. Ikiwa kuna haja ya kununua gari kwa mtoto, manake ile gari au ardhi ama chochote kitaingiwa kwenye mkataba kwa kutumia jina la mlezi wake ama mzazi. Mfano tunasema Juma Rashidi ndugu wa karibu au mzazi wa John Ramadhani mtoto. Kwa hapo ukifanya hivyo tu kwa mwanasheria yoyote atajua kwamba hii mali ni ya huyu mtoto, ila kwa sasa bado hajatimiza miaka 18, ndiyo maana imeandikwa kwa jina la mlezi wake. Sasa mtoto atakapotimiza miaka 18, tuchukulie mathalani ilikuwa ni ardhi. Akitimiza miaka 18 atakwenda kwenye mamlaka husika, aidha kwa afisa ardhi au atakwenda kwa kamishna wa ardhi kulingana na ardhi hiyo imesajiliwa wapi. Atakwenda sasa kubadilisha jina litoke kwenye jina la yule mlezi wake ama mzazi wake liingie kwenye jina lake rasmi. Sasa kwa mantiki hii sasa tunakuja kwenye hii sheria ya ndoa. Mkanganyiko ambao unakuwepo. Unasema kifungu cha 13 kinaeleza kwamba mtu ambaye ni mwanaume haruhusiwi kuoa kabla hajatimiza umri wa miaka 18. Yaani mtoto wa kiume haruhusiwi kuoa mpaka awe ametimiza umri wa miaka 18.
Lakini kifungu hicho cha 13 tena kimetoa mamlaka kwa hakimu kwamba ikiwa kuna mazingira maalum, basi watoto ambao wako chini ya miaka 18 wanaruhusiwa kuoa baada ya kupata idhini ya mahakama. Na ukiangalia kifungu cha 15 kifungu cha kwanza kinazungumzia masuala hayo ya ndoa na kadhalika. Sasa cha 13 hiki kile kidogo kinaelezea mambo, mfano kifungu cha 13 kifungu cha kwanza kile kidogo kinasema hakuna mtu yeyote ambaye anaruhusiwa kuoa akiwa ni mwanaume kabla hajatimiza miaka 18, na ikiwa ni mwanamke yani msichana kabla hajatimiza umri wa miaka 15. Sasa unaona hapa sasa hii kifungu cha 13 cha kwanza cha sheria ya ndoa kinakinzana na kifungu cha pili na kifungu cha pili cha sheria ya kifungu cha 4 cha sheria ya mtoto, lakini pia kinakinzana na kifungu cha pili cha sheria ya ndoa ambacho kinazungumzia mtoto ni mtu mwenye umri chini ya miaka 18. Sasa kifungu cha 13 kinaruhusu mtoto wa miaka wa kike mwenye miaka 15 aruhusiwe kuolewa. Lakini pia akiwa na miaka 14 ni lazima mahakama itoe idhini, na akiwa na miaka 15 ni wazazi wanaotoa idhini. Hapa kuna changamoto. Ni lini sasa tuchukue jamii zetu, mfano kuna jamii za wafugaji hasa Wasukuma, nichukue mfano huo, na wenzetu wa Masai ni watu wanaopenda ng'ombe kupita maelezo. Yaani mtu mwenye ng'ombe kwa ndio utajiri huo. Sasa mzazi ana binti yake ambaye ana miaka 15, 15. Na hapa kuna kitita cha ng'ombe labda 30 ama 20. Tategemeana na sura ya yule mwanamke. Kama ni mweupe, unajua dau ni kubwa pia la ng'ombe. Sasa Msukuma yeye na ng'ombe ni afadhali mtoto yani huko augue mna mpaka afe, lakini mifugo ibakie salama. Ni afadhali Msukuma mwanae afungwe hata miaka 20 kuliko kuchukua ng'ombe 5 na kuziuza, labda amlipe wakili ili amtetee kwenye kesi yake, kwa sababu wanathamini sana ile mifugo. Sasa huyu amepata ng'ombe 30 na hapa kuna binti wa miaka 15. Hivi ni nini kinachomuongoza huyu mzazi aseme binti yangu amefikia umri wa kuolewa? Kwa sababu sheria imesema pale ambapo kuna mazingira special circumstance, lakini haijazungumzia ni mazingira yapi hayo yanayoweza kuruhusu huyu ambaye bado tunasema ni mtoto aweze kuolewa. Akiwa na miaka 14 ili aolewe ni lazima kitoe kibali cha kutoka mahakamani. Sasa vitu vinavyoweza kuzingatiwa kule mahakamani ni nini? Kuna baadhi ya watu ambao unakuta mabinti, yani homoni zinakuwa ni nyingi, kwa umbo lake linakuwa ni kubwa, anapevuka mapema. Ukimwona binti wa miaka 13 utazania ni mama wa miaka 20. Lakini sasa mazingira haya ni lazima yathibitishwe na madaktari kwamba kweli inawezekana, kwa sababu mtoto wa kike licha tu ya kuolewa tu, kuna swala tendo la ndoa, lakini kuna swala pia la uzazi. Sasa umri mdogo, via vya uzazi vya mtoto wa kike vinakuwa havijakomaa. Matokeo yake katika kujifungua anaweza akapata madhara ambayo yanaharibu mishipa ya njia za uzazi, akapata fistula na magonjwa mengine. Na wakati mwingine pia anaweza kupoteza damu nyingi sana kwa sababu mifupa yake ya nyonga bado haijakomaa. Sasa haya ni madhara ya kiafya ambayo ni madaktari wanapendekeza kwamba wanashauri sasa na kuzuia watoto wadogo kupata ujauzito. Na kama unavyojua, mtu akishaolewa, kitu cha kwanza kabisa na wajibu wake kwenye ndoa ni swala la tendo la ndoa. Tunasema consummation of the marriage. Ukioa ndoa bwana, kama hakuna kufanya tendo la ndoa, hiyo sio ndoa. Ndoa ni lazima iende na tendo la ndoa. Sasa tendo la ndoa linaambatana na watu kubeba ujauzito ikiwa Mwenyezi Mungu amejalia, kwa sababu kubeba ujauzito ni matokeo pia. Sasa kibeba ujauzito ameona miaka 14, uwezekano wa nyonga zake bado ni ndogo sana. Ndiyo sasa hii sasa tunasema exception iliyowekwa kwamba sawa, sheria imeruhusu, lakini lazima tuingilie kati. Sasa hizi sababu za kibiolojia mtazipeleka mahakamani na mahakama ikiona kwamba zinaridhisha itatoa kibali. Kwa bahati mbaya sana Kwa nchi yetu ya Tanzania kwa kweli sijawahi mimi kushuhudia mtu amekwenda mahakamani akiwa na miaka 14, akiwa na miaka 14 na akaweza kuolewa. Kwa hiyo hiyo ndivyo ilivyo. Lakini kwa miaka 15 hili tumeona kwamba liko wazi. Yaani mabinti wanaolewa na miaka 15 ni wengi sana. Sasa ni kwa nini tunakataza mabinti kuolewa miaka 15? Hesabu tu ni ndogo. Kwenye sheria ya mtoto, sheria ya mtoto kifungu kile cha pili kimeelezea kwamba ile kifungu cha kwanza cha sheria ya mtoto kwamba sheria hii imelenga kulinda maslahi ya mtoto. Sasa maslahi ya mtoto ni kama vile elimu, afya yake, malezi na makuzi kwa ujumla wake. Sasa binti wa miaka 14 automatically huyu bado yuko kwenye umri wa shule, kwa sababu tunaingiza watoto shule ya msingi wakiwa na miaka 6. Ukijumlisha miaka 7 tayari anakuwa na umri wa miaka 13. Kwa hiyo 13 amemaliza darasa la 7. Anaenda form 1 akiwa na miaka 14. Ina maana ni miaka 4. Kwa hiyo atamaliza shule ya sekondari akiwa na miaka 18. Hapa anakuwa amekua. Sasa ukimkatiza ukamuozesha ndani ya miaka 15, maanake ile haki yake ya elimu umemkatili. Ndio sasa tunasema sasa hapa sasa ndio mkanganyiko uliopo. Kwa tunaposisitiza kwamba watoto waolewe na umri baada ya miaka 18, kwanza kuna mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ni la kibiolojia, yani jambo la kiafya kwa sababu ya via vya uzazi, lakini jambo la pili ni kutaka kulinda haki yake ya msingi, hasa haki ya elimu ili asiikose. Na hii ni kwa sababu gani? Sisi tunaamini na watunga sera wote na watunga sheria tunaamini kwamba mtu ambaye amenyimwa elimu maanake atakuwa mtumwa, yani mtu ajui haki zake. Ndiyo maana wanaharakati wengi duniani unakuta wanapambania zile haki zao. Huwezi kupambania haki yako ikiwa huna uelewa na haki yenyewe. Tumeshuhudia kwenye jamii zetu wanawake wengi sana tunaona wanachinjwa, wanaingiziwa vitu vyenye ncha kali ama vigumu kama miti, chupa kwenye sehemu zao za siri, wananyanyaswa na kufanyiwa ukatili mwingi sana wa kijinsia na ukatili dhidi ya binadamu na waume zao. Wengi ukiangalia hawa ni kwa sababu tunasema ni wategemezi. Huyu binti wa darasa ambaye amemaliza darasa la 7 akiolewa automatically atakuwa ni mtegemezi. Labda itokezee tu kwa bahati nzuri mume wake sasa awe ni mwelewa, ampe mtaji na kumfungulia biashara au shughuli yoyote itakayoweza kumuingizia kipato. Vinginevyo huyu mama atakuwa tu ni mama wa nyumbani. Na mama wa nyumbani wengi sana tunaona sasa wamekuwa ni wahanga sana wa mateso na ukatili mwingi sana wa kijinsia. Lakini mtoto huyu huyu tena ambaye tunamuingiza akiwa na miaka 15, kifungu hiki cha 13 kinakuwa kinakinzana na kifungu cha 11 cha sheria ya mikataba. Kwa kuwa tumesema ndoa ni makubaliano, ndoa ni mkataba kati ya watu wawili, mwanaume na mwanamke, ambao mkataba huu wa ndoa unatakiwa uingiwe na watu wakiwa wako huru, with free will na consent. Swali linakuja, je, mtoto huyu wa miaka 14, 15 ameridhia mwenyewe? Yaani amekuwa na muda wa kufanya maamuzi sahihi? Ukienda kwenye sheria ya kujamiana, tunasema the special Sexual Offense Provision Act, sheria ya kujamiana, na ukienda kwenye sheria makosa ya kanuni ya adhabu kifungu cha 131 kimetaja unapofanya mapenzi na mtoto wa kike mwenye umri chini ya miaka 18 unahesabika umebaka. Maanake sasa adhabu yako ni miaka 30 na kuendelea. Huwa hatushushi chini, ni miaka 30 na kuendelea. Lakini muda huo huo wakati sheria imesema kufanya mapenzi na mtoto wa miaka chini ya 18 ni ubakaji. Kwa nini ni ubakaji? Chini ya miaka 18 maanake huyu binti hajakuwa na akili iliyopevuka ya kufanya maamuzi yake yeye mwenyewe. Hana hayo mamlaka. Lakini huku unamuozesha. Hapa tafsiri yake ni kwamba huyu binti wa miaka 18 hajaolewa kwa hiari yake, ila ni kwa hiari ya watu wengine, yani wazazi. Sasa ukisema ni hadi ya wazazi, tayari hiyo dhana inapingana na dhana ya ndoa.
Ndoa ni muunganiko wa hiari wa watu wawili, mwanamke na mwanaume. Ninaposema muunganiko wa hiari wa watu wawili, kwa sheria ya Tanzania mpaka leo wanapozungumza, sisi hatuna ndoa ya mwanaume na mwanaume wala ndoa ya mwanamke na mwanamke. Ukifanya hivyo, kama ni mwanaume na mwanaume mkaoana, tutakwenda kwenye kifungu cha 154 cha sheria ya kanuni ya adhabu. Manake adhabu yenu ni miaka 30 na kuendelea. Yaani ushoga pia ni adhabu kubwa sana. Kwa hiyo tunapozungumzia ndoa tunamaanisha mwanaume na mwanamke walio hiari wao wenyewe bila kulazimishwa na mtu yeyote, wakakubaliana wanavyojua. Baadaye ile nia yao sasa wanaipewa kwa wazazi na kwa ndugu wengine na kisha kwa mashehe au kwa mapadre ama wachungaji kwa ajili ya kubariki yale makubaliano yao. Sasa ikiwa kifungu kinaruhusu miaka 14 na 15, kwamba 15 wazazi watoe ridhaa, 14 mahakama itoe nini? Itoe ridhaa. Maana yake ni kwamba huyu binti hajakubali yeye, ila aliyekubali ni mzazi wake, yaani yeye hajui. Kwa hiyo automatically huyu binti amelazimishwa, na akiamua anaweza baadaye akafungua kesi mahakamani ya kuvunja ile mahusiano, kuvunja ile ndoa, kwa sababu aliingia pasipo ridhaa yake yeye mwenyewe. Kwa mkanganyiko tunaopata kwenye sheria ya ndoa, sheria ya mikataba pamoja na sheria ya mtoto iko hapo kwenye umri, lakini ni umri pamoja na ridhaa, kwamba sheria ya mikataba inasema ili uingie mkataba uwe na miaka 18. Sheria ya mtoto inamtaja mtoto ni mpaka yule ambaye hajavuka miaka 18. Lakini pia sheria ya ndoa yenyewe nayo pia inataja kwamba mtoto ni mtu yote ambaye hajatimiza miaka 18. Sheria ya mkataba inakataza mtoto kutokuingia kwenye mahusiano. Sheria ya ndoa inasema ili uingie kwenye ndoa ni lazima ufanye maamuzi yako, utashi wako wewe mwenyewe. Ukienda kwenye sheria ya kanuni za adhabu zinasema ina maana mtoto chini ya miaka 18 bado hajakuwa na mamlaka ya kujifanyia maamuzi yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo hiki ndicho kinachokuja. Sasa nini kimefanyika? Wanaharakati kupitia kuna mwanasheria mmoja alikuwa Rebecca Gyumi alishafungua kesi yake upande wa Mahakama Kuu ya kupinga kifungu hiki cha sheria ya ndoa ambacho kinaruhusu mtoto wa kike kuolewa akiwa na miaka 15. Na Mahakama Kuu ilibariki na ilisema kweli kifungu hicho kinakinzana na katiba ya nchi inayotambua mtu mzima. Na baadaye serikali walikata rufaa kwenda Mahakama Kuu, kwenda Mahakama ya Rufani, na Mahakama ya Rufani pia ilibariki, na serikali ilielekezwa ibadili sheria hii ya ndoa. Lakini mpaka sasa ni takriban miaka 4 sasa, kwa sababu toka 2019 mpaka sasa ni muda mrefu, serikali bado haijabadili, pamoja kwamba tayari miswada imeshapelekwa, yaani mchakato wa mabadiliko umeshapelekwa huko mezani, unaelekea kupelekwa kule bungeni. Tunachosubirisha tu ni wabunge kujadili na kubariki sasa na kuweka umri ambao ukiangalia kwa mapendekezo yao wameweka umri wa miaka 21, kwamba sasa binti isiyo 18 tena, twende mpaka miaka 20, 21. Yaani hii maana yake ni kwamba apewe muda wa kumaliza sekondari ambayo ni elimu ya lazima, na tunashukuru serikali kwa sababu tunasema ni elimu bure. Kwa hiyo nadhani kila mtu anayesikiza anafahamu. Sasa hivi kumpata binti wa kazi ni changamoto, kwa sababu wanapomaliza darasa la 7 yani ni lazima kwenda sekondari. Sasa mpaka aje amalize, watu wengi sana wanaogopa kuwaajiri mabinti ambao wamemaliza form 4 kwa sababu jinsi ya kumlipa. Wengi wanalipa chini ya viwango vya kima cha chini cha mshahara cha mfanyakazi wa ndani, 30,000, 40,000, kitu ambacho hakipo. Sasa mtu wa form 4 ni mtu mwenye uelewa, anajua haki zake. Na kama unavyojua kazi za ndani, mfanyakazi anatakiwa anapokuwa anafanya kazi za ndani kwa kila wiki apate likizo ya siku moja ama siku mbili. Kwa maana kwamba lazima kama utaamua Jumatatu asifanye kazi, yani siku nzima apumzike. Kama ni Ijumaa, Jumamosi, Jumapili utachagua wewe mwenyewe. Lakini swali linakuja, je, wangapi wanaofanya hivyo? Sasa form 4 kisha mwajiri huyu anajua haki zake. Kama anajua haki zake, ataanza kudai hizi haki za likizo kwanza. Atadai hata masuala ya kuchangiwa hela zake kwenye mfuko ule wa wafanyakazi, usema Workers Compensation Fund, lazima mchangie. Atakudai mwekee NSSF.
Vitu ambavyo Watanzania wengi hawataki kuvisikia kabisa hivyo vitu yani, kwa sababu tumejengwa kwenye misingi ya unyonyaji.